Shalom, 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 mwana wa Mungu ambaye mnanitazama kwa wakati huu. Kwa majina yangu naitwa Prophet T.J. Kuna kitu nataka nijifunze na wewe kwa wakati huu, and I believe pia kitakusaidia sana kwenye maisha yako. Mimi nimekuwa kwenye huduma kwa muda mrefu sana na nimekuwa nikifanya hii kazi ya Mungu, nimekutana na watu mbalimbali sana. Kuna jambo huwa linawatatiza watu wengi na huwa hawaelewi ni kwa sababu gani. Mimi nimekuja na jibu, nataka nikusaidie. Yamkini nawe pia ni miongoni mwa watu ambao huwa wanajiuliza hichi kitu. Kuna watu wengi wamekuwa wakiomba maombi lakini wamekuwa majibu hawapati. And why hawapati majibu? Wamekuwa wakijiuliza, ni kitu gani kinachozuia majibu? Kitu gani kinachozuia sisi tusijibiwe? Aidha Mungu hatusikii au Mungu ametuacha. Kwa hiyo ni maswali mengi sana. Lakini mimi nataka nikujibu kitu kimoja. Na nilikuwa napitia, nilikuwa nasoma Biblia. Kuna kitu nikawa nimekiona kwenye kitabu cha Yakobo 4:3. Biblia ikawa nasema, hata mwaomba hampati kwa sababu mnaomba vibaya. Ikaendelea ikasema, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Nitarudia, Biblia inasema hata mwaomba hampati kwa sababu mnaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Nikaja kugundua kwamba kinachoweza kuzuia sisi kutopata kile tunachokiomba sio kwamba Mungu asikii, ila ni kwa sababu tunaomba vibaya. Nitarudia, kinachozuia sisi kupokea kile tunachokiomba sio kwamba Mungu asikii, rahasha, ni bali sisi tunaomba vibaya. Na mbele nilipenda ule mstari anasema ili mvitumie kwa tamaa zenu. So unaweza ukawa umeomba lakini Mungu akagundua kile unachokiomba ni tofauti na nia yako. Fine, ngoja niitumie hii lugha utanielewa. Mungu haangalii maombi yako. Mungu anaangalia nia iliyo nyuma ya maombi yako. Watu wengi wanafikiriaga Mungu anaangalia maombi yao. Mungu haangalii maombi, Mungu anaangalia nia iliyo nyuma ya maombi yao. Ndio maana akamalizia akasema ili mvitumie, mpate kuvitumia vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu, ili mtumie kwa tamaa zenu. Manake kuna mtu anaweza akakueleza kwa kinywa ya kwamba ninaomba hela ili nikamtibie mtoto wangu, lakini kumbe nia iliyo nyuma ya kuomba ile hela sio kumtibia mtoto, bali akanunulie pombe au akafanyie starehe nyingine. So Mungu wetu huwa haangalii katika matamshi. Mungu anaangalia katika kile kilicho nyuma ya matamshi. Tafsiri rahisi, Mungu anaangalia nia iliyo nyuma ya maombi tunayoyaomba. Ndio maana watu wengi wamejikuta wanaomba hawajibiwi. Wanajiuliza ni nini, ni Mungu ametuacha, Mungu hatusikii. Lakini ni kweli ni kwamba wanapoenda mbele za Mungu, wanapoeleza shida zao, lakini Mungu haangalii yale matamshi, Mungu anaangalia moyo wa mtu. Ndio maana Mungu akasema katika Biblia akasema, mimi ni tofauti na wanadamu watazamavyo. Mwanadamu anatazama nje, mimi ninatazama ndani kwenye moyo wa mtu. Je, ni huwa una nia gani unapoenda mbele za Mungu kuwasilisha maombi yako? Make sure nia yako na kile unachokiomba vinaendana ili Mungu akujibu. Kwa sababu unaweza ukasema ya kwamba mimi nimeomba hivi na Mungu hajanijibu, Mungu anisikii, lakini kumbe nia iliyo nyuma ya maombi ni tamaa. Unaomba kwa sababu ya tamaa, sio kwa sababu ya utukufu wa Mungu. So make sure unapoenda mbele za Mungu, hakikisha tamaa yako unaweka pembeni, nia yako iendane na maombi unayoyaomba mbele za Mungu. Hii kitu itakusaidia sana na kuna kitu utapokea kikubwa zaidi ya kile hata unachokiomba. Mungu akubariki sana. Nikasema ni share na wewe hii kitu itakusaidia. I hope hata yule ambaye unanitazama kwa wakati huu, kuna namna, kuna kitu umejifunza. Mungu akubariki sana, uwe na wakati mwema. Amen.